Serikali imesema inatarajia kufunga mfumo wa malipo kwa njia ya kadi za kielektroniki katika maeneo ya vivuko nchini, ikiwa ni mpango wa kupunguza kero, msongamano na kudhibiti mapato ya serikali. Mpango huo umeelezwa na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Aisha Amour alipofanya ziara kwenye kivuko cha Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo kimeanza kutumia mfumo huo hivi karibuni.
Hapa ni eneo la feri jijini Dar es Salaam, ambapo nyuma yangu ni mfumo mpya wa kufanya malipo ya feri kupitia njia ya kidigitali kwa kutumia kadi, ambapo Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imeelezea mfumo huo kurahisisha utoaji huduma pamoja na msongamano, huku ukieleza kuendelea kuboresha huduma za vivuko ili kupunguza changamoto ambazo zimekuwa zikishuhudiwa hapo awali.
Kwa kutumia kivuko hiki cha Magogoni kwa ujumla wake, tumeweka kama ni pilot kuweza kuangalia kwamba tuna hasa kwenye masuala ya makusanyo kwamba hakuna mwanya wowote wa makusanyo. Tunataka tupunguze sana upotevu wa fedha. Kwa hiyo hizi service ambazo zinaendelea hapa tunategemea tutatumia kwenye vivuko vyote Tanzania.
Na kama mnavyofahamu, tarehe 28 mwezi wa pili ilikuwa ndio siku ya mwisho kutoka kwenye ule utaratibu wa zamani, ili sasa tutathmini huu utaratibu ukiwa umeshakamilika kwa maana ya kutumika kwa 100%. Alafu kinachofuata sasa ni kwenda kufanya mfumo kama huu katika maeneo mengine, tukianza na pale kituo cha Kigongo Busisi.
Watumiaji wa huduma hiyo mpya wameelezea ufanisi wake, huku wakiomba mamlaka inayosimamia kutoa elimu zaidi juu ya matumizi yake.
Unatoa 1000 kwa siku 5. 1000 yako inapoisha unaingiza tena salio. Ndio ninavyoona mimi, lakini naona utofauti vile vile.
Japokuwa bado kuna changamoto naiona kwa wasafiri wengi wanajisahau kuwa na balance katika kadi zao. Sasa inasababisha kidogo kunakuwa na foleni ya kuingia.
Katika hatua za kupunguza msongamano zaidi katika eneo hilo la kivuko, serikali imeeleza mpango wake wa kuongeza kivuko kingine ili kufikia idadi ya vivuko vinne, kikiwemo kimoja kilicho kwenye matengenezo. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.